Habari gani mwanafamilia wa 2gether Online, na tena tumekutana kwenye taarifa zote ambazo zinatrendi kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko hapa na mwanadada Kajala Masanja. Kajala bana ameweza kujipostia picha zake safi kabisa kwenye peji yake ya Instagram, akiwa zake akijiandaa kwenda gym, vitu kama hivyo, akiwa amevaa nguo zake za gym na ameposti picha. Kuna picha za kwanza kabisa hapa, naona ilikuwa ni juzi aliposti na kusema kwamba "Make sure you look good, smell good and feel good, gym time." Hakikisha unaonekana vizuri, unanukia vizuri na unajihisi vizuri. Akisema kwamba sasa huu ni muda wa kwenda gym. Kama kawaida yake ni mtu wa gym, ni mtu anayependa mazoezi. Lakini pia kuishia hapo, akapost tena video nyingine na hii video na picha ndo zimeleta gumzo kubwa sana, na watu wamemfuata na kumwambia kwamba unajichekesha tu, lakini ukweli ni kwamba umeumia baada ya kumuona Konde Boy akapata mwanamke mwingine, lakini yule mwanamke ni video vixen, japo watu wanasema kwamba watakuwa ni wapenzi, maana hata Harmonize pia mwenyewe anakwambia yeye mnapotusifia kwamba tumependeza tunaendana, ndio mnazidi kutuchanganya, maana hata sisi wenyewe tunaona kweli tunaendana, huenda lolote linaweza likatokea. Kwa kauli hii ambayo ameweza kuitoa Harmonize kwamba mnatusifia sana kwamba tunaendana na mnatuchanganya kweli kweli. Kwa hiyo huenda na sisi tukaja tukamua kitu sasa juu ya maamuzi yetu ya kuwa wote pamoja, mimi pamoja na Fedha Case. Yeye maneno ya kwake Konde Boy Harmonize. Sasa Kajala aliposti hiyo video, ameposti hiyo video, mtu iangalie kwanza hapo, halafu akaja akaandika ujumbe hapa. Kapita kuangalia video akaja kwamba "May all your vibe say I have got this." Baada ya kusema hivyo, kuna watu wamejitokeza hapa wakaanza kumcheka kwambia, oh, ulijifanya wewe ni mjanja, ulijiona wewe ni mzuri, ulijiona wewe labda ni keki sana, ukaamua kuondoka kwa Harmonize ukihisi Harmonize hatopata mwanamke mwingine. Sasa kashapata mwanamke mrembo kuliko wewe, aibu ni juu yako, maskini ya Mungu. Watu wengi kweli wameweza kutoa maoni yao, maoni yao yamekuwa ni mengi. Naamini Kajala akisoma yanamkeleketa nafsi na umma, anasema kwamba da, kweli nilijichanganya, ndo kazi ya ustaa. Yeye huyu hapa anasema kwamba shemeji yetu mpya mdogo mdogo mpaka raha, shemeji yetu mpya ni mdogo mdogo mpaka raha, sio wewe, umri umeshakwenda, nyama zimekushuka, upo upo tu yani. Wasema ngoja tukua ni follow sasa hivi, huna umuhimu tena, mwanetu jeshi kashasonga mbele, amepata mwanamke mwingine safi. Wewe endelea kubaki hivyo hivyo. Mashabiki wa Harmonize wakiendelea kuonyesha hasira zao, wanakuambia sasa ni muda wa kukuunfollow rasmi, kwa sababu Konde Boy tayari kashapata mwanamke mwingine na wewe hauna umuhimu tena kwetu. Kwa ni bora tukuunfollow, tukupige chini kabisa, hatuna time na wewe tena. Wanasema kwamba new baby in town, but I love you Mama P. Ungevumilia tu mama, basi he engaged. Wanasema kwamba he engaged you, of course he was going to marry you, whatever he did. No man is perfect, now what is next? Jamani, naumia sana kwa sababu alikuwa anakupenda na ungemvumilia, lazima angekuoa tu. Wanasema nakupenda, yani huna stress baby. Wanasema kwamba tukitoka kwa fedha tunarudi upya kuomba msamaha, tunatoa nyimbo mbili, nyimbo zinakusifia, tunakununulia gari moja kali, halafu unatusamee, tunarudi kwako rasmi. Wanasema kwamba afungue yake, tumechoka huyo kazi anafanya saa ngapi? Wasema nachokipenda kwako mama, ukiwa in relationship au ukiwa nje huna muda wa kulalama, basi uko busy na mambo yako. That's nakupendea hicho hicho tu. Maisha yenyewe ni mafupi sana, haina haja ya kukaa kuumizana tu vichwa. Kusema amka mzee wetu, they replaced you zamani sana, kwamba Kajala amka, umesha replaciwa zamani sana. Harmonize kashapata chombo kingine na wewe unaweweseka tu. Unasema post, umeona posti za Konde Boy, lakini unasema amini hii Kajala sasa hivi Makonde alivyokuacha, nyota yako ishaondoka, huwezi kuenjoy kupendwa na mbwa yeyote, hata kama toto la chitoholi lilikuwa ni lidangaji limalaya, ungevumilia tu. Mbona ulikuwa unaenjoy, unakwea pipa kila kukicha na ona sasa hivi sasa hauna pa kwenda, ni gym tu na nyumbani. Du, mwanaume malaya ni huluka ipo kwenye damu, so wewe akikupenda jali unachokipata na nalia tu zile Kajala 1 2 tena zote ni range. Ona saizi hata mwezi mwenzako kashapoa.
Kashachukua mwanamke mwingine, maisha yanaendelea, wewe baki na memori zako. Sasa unaumia tu, maskini wa Mungu. Umeyataka mwenyewe. Yani Konde Boy alikuwa anakupenda for real, sema tu ndo hivyo, hukutaka kutulia na wewe. Kwa sababu Kajala, nilichogundua una stress bado hapo, unatuonyesha ili tuone kama wewe ni yule fedha nani mzuri. Ukiona cha nini Kajala malizia. Kaka Mabangi kaenda kamove kabisa. Usema unajikaza tu Kajala, tunajua unaumia, tatizo mpo kimasilahi zaidi mpaka mnazidisha, ndio maana mnakomeshwa. Usema da Kajala vipi haujateseka leo kwa nyimbo zote, leo kapostiwa mwingine, haki inatoka kule upande wa pili. Mama tulia, ule nguruwe hana maajabu bado. Kajala 1 and 2 wewe ni bora zaidi. Wasema unajigeuza mwenzio hata akuoni yupo big brother kwa Fedha Keith. Wasema kwamba Kajala 1 2 tena zote ni range. Da nakosa nguvu ya mapenzi hawa maumbwa jamani. Wanasema kwamba hakuna mashabiki wanafiki kama Konde Gang. Wanasema wewe ndo mwanamke wa ovyo kabisa, yani mama na mtoto wote ni masingo. 2023 watapeli wakubwa wa mapenzi. Harmonize kazima generator akakuashia umeme, haha, mpaka udongo hauna jipya. Kajala ulikuwa una type na kudelete through it. Wanasema kwamba I hate, kusema hate see but be strong. Wanasema kwamba ni muda wa ku unfollow sasa huyu dada na kwenda kumfollow Fedha Case, inabidi tuwe upgraded. Wanasema kwamba jamani, huna jipya na nguo yako ya ndani ya zamani. Sisi sasa hivi chupi mpya Konde Gang for everybody. Sema tuseme ukweli, hakupita kwa uzuri yule dada, hata kama ni video vixen, lakini ni mzuri kuliko wewe. Wanasema kwamba jukumu mlompa shemeji yetu ni kumfanya ex wa Harmonize ya Konde. Ndio mara wa uko na H baba, lakini utakonda tu, sisi tukikuamulia hawezi kupumua. Huyu anasema kwamba wenzio wamekutana gym huko wakaanzisha mahusiano. Huyu anasema kwamba leo nataka shababi wa kupiga mbili. Okay, anasema kwamba take your time, kuachwa kunaumiza, hilo nalijua. Nenda break for a while, utoke online kiasi uhili kwanza, then rejea like never before, jaribu hiyo, you will thank me later. Wanasema kwamba ndi nini kujipostisha wakati Konde alipo na sisi tupo. Nomara wa amekuacha, yupo na Fedha Kesi, unajipostisha tu, lakini ni kwamba hatuna time na wewe, hatuna shobo na wewe. Pambana na hali yako wewe mwanamke. Watu wanamzidi kumsodoa jamani, mdada wa watu, nahisi mpaka anajisikia vibaya kweli kweli. Bwana, wewe sijui una maoni gani? Wewe comment yako hapo chini, sisi tutakutana nayo, lakini kama ndo mara yako ya kwanza kutembea channel hii ya 2gether Online, basi nakuomba usisahau kusubscribe kuhakikisha tunapata taarifa zote ambazo sisi tunapita nazo kila wakati. Unakusema kwa subscribe, itatokea alama kengele, gusa mara moja kwa taarifa nyingi zaidi.